Hata mandugu zako kweli, binadamu wana wema, Mungu awape nini yo. La kweli leo sio show. Hapa leo kula uyoga tu hapa. Hali yenyewe ngumu hivi. Kuna matumia masimu makubwa kila kona, lakini unakuwa na hali ngumu utafikiri beberu. Vipi wewe? Ah, nini tena? Ah, mambo gani hayo?
Na we mtu mzima naye umekuwa nawe.
Toka zako. Wewe unajua mimi kazi nafanya fanya kazi za nyumbani, unafika nini? Mtalogwa. Mtalogwa mshipa.
Mzee hujaacha. Twende toka niko mtaa pili, kwani wewe unaimba tu sauti yako linasikika kwa mtaa wote au uko unasikika wewe?
Hivi wewe nikuulize kitu kimoja. Hujawahi kusikia kama mimi mtu wa bendi? Mimi zamani nilikuwa mwalimu wa wasanii wote. Nicki Minaj, Diamond, huyu Harmonize Konde Boy kwa number 1 Barasa.
Mwe.
Ile logo ni mimi mwenyewe. Alafu huyu mwingine huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu wana kula ubongo nani zombie.
Papa Wemba.
Nimefundisha pia.
Ngoja nikupe chombo. Umesikia kwanza habari ya mjini hapa?
Niambie nasemaje habari mjini?
Yaani sasa hivi mzee uvo kwa hata mtandao ni wingi kwenye, yaani kazi yako kusikiza muziki, yani hata Taifa Habari usikilize.
Mimi nasikiliza songi za zamani hapa, nisikilize saizi nisaidieni.
Mwamba katu hapa pale tayari.
Mwamba yupo katua nani?
Mwamba yule.
Mwamba nani wewe? Mbona unaongea vizuri? Mwamba nini?
Yaani mzee kabisa ukuwa mjini hapa wewe, tatizo ndio hivyo hivyo. Wewe kazi kusikiza ngoma safa, ngoma safa. Sikiza vyombo vya habari. Yule ukimsikia yule Chama.
Ah.
Katua Yanga pale.
Chama katua Yanga hivi tena? Juzi ameokoa juzi juzi tu hapa jamani. Atatuaje Yanga huyo?
Oh.
Wapi na wapi?
Watu washamalizana naye kitambo.
Wa Chama si Simba yule.
Yaani mzee umekaa kasa kwa mitandao wingi humo.
Eh.
Mimi ni make ndio nimewashawishi viongozi wa Yanga mpaka namsajili Chama.
Ah! Nini? We fala wewe. Jamani, ananiamsha kwenye usingizi wangu. Hey, naamka nalala.
Kwani uko wapi?
Wewe si mlugaluga kutoka milimani huko. Umeporomoka tu na maji sijui.
Wewe si mkubwa si unayo? Ingia humo kwenye mtandao humo.
Ah.
Kuna nani uswali nichukua mimi? Wewe ingia humo uangalie. Yaani Lokia mwenyewe unasahau Lokia mzee wewe vipi? Angalia sasa.
Ah. Nimeweza.
Tayari. Hapo kwenye cheupe bonyongeza hapo hapo.
Ah, baba.
Hapo hapo. Mwe mzee na vipi bwana unanichanganya? Iko kwenye kidogo cheupe kibonyeza hapa. Afu natulia. Hiyo hapo moyoni.
Kweli pesa tuache utani. Kizuri kizuri tu. Umeona? Mimi ni Yanga damu lakini Simba ni wazuri. Kimataifa lazima ni support. Kwa nini sasa?
Nani anakunogea kimataifa kwenye kikosi cha Simba?
Bwana huyu Chama. Alo, ningekuwa na uwezo Simba asingempata tena Chama. Yaani Chama hapa yenyewe nataka ninunue jezi ya Yanga mpya ile. Nyuma niandike Chama. Safi sana. Yaani namtamani sana Chama.
Sasa nikuulize kitu.
Si umeona?
Sasa mbona sauti ya huyu na wewe tofauti?
Mimi huyo sio mimi.
Sio wewe, mbona sauti tofauti?
Mimi nitaingia kwenye viwanja vya watu mwenzako mimi nabadilika.
Wewe usinidanganye wewe. Mimi mwenyewe nimefanana na mtu. Yupo. Aziz Ki yule amefanana na mtu mwingine.
Hapo mwenzako mimi manake nimejikaza hapo. Media zilikuwa hivi. Vyombo vikubwa vikubwa vile kibao. Hivi mimi mwenzako kuonekana mluga lugha unajua nikiingia sehemu ya wajanja na mimi najifanya mjanja. Nilichokifanya hapo na kuanga waandishi wa habari hivi. Vyombo vya nani vile media zile nyingi kubwa kubwa zote naziona ziko hapa. Wewe utafanya masiala. Lazima hapo nimejitutumu hapo naongea kweli na maana mimi nikajifanya mtoto wa nani wa hapa hapa.
Hapa. Usije kwa shoga wewe, mbadilika sauti kwa shoga shoga.
Sasa unaniona si mimi mwenyewe lakini umeniona.
Wewe, mimi mzao Dar es Salaam, nimezaliwa nimekulia hapa hapa na mjanja wa kila mtaa. Sauti gani kubadilisha hivi afu saizi wewe hivi?
Kwa hiyo huyo sio mimi huyo.
Mluga mluga sisi najua wewe sio mtoka Mluguru wa shamba shamba nyinyi.
Wewe yaani mimi nakwambia wewe utabaki hapa hapa na mboga zako unalinda mboga mpaka basi.
Milima kama yote kwenda Jamani huku.
Hata kwenye TV kwenye hujawahi kuonekana wewe.
Wewe unidanganya ng'o pumbavu wewe. Unatoka huko mimi kana chambua yoga yangu unanidanganya. Hello. Jamani watoto.